Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba, mtu wa two term, supporter President William Ruto, anatoka Kakamega County. Na mimi ndio speaker wa Bunge la Mwananchi Kenya.
Fikiria ule ye, simameni tu hapa. Sababu mtu watoe hapa asisumbue. Asisumbue.
Nimeona President mwenye anaenda kuapishwa kama Bunge la Mwananchi Kenya.
Yashaongea.
Mr. Speaker, nikianza kwa mada nataka niongee na kijana yetu Edwin Sifuna. Lakini before niende kwa Sifuna, wache niongeleshe hawa masemeji kidogo. Watu wa one term, one term iko na expiry date. Bado utasema one term only for the next 14 months. Ikifika September 2027, utasikia mtu akisema one term, lakini two term haina expiry date. Sisi hata Ruto akiingia bado tutakuwa tunasema two term. Hata tukielect mtu mwingine 2032 tutakuwa bado tunasema two term. Lakini watu wa one term next year tukielekea December hawatasema one term, wote watakuwa two term. Na kama watakuwa wanasema one term, watakuwa wanaambia nani one term?
Bwana ibe age ni opone mae calling.
Mmekuwa mkikula peke yenu.
Mr.
In ng'ama bende kwa dhoge dala bwana.
Speaker, number 2, wacha nizungumze kwa mambo ya, nimesikia kuna choo imejengwa shilingi 500,000. Mr. Speaker, nimeshangaa na magovernors wa Nyanza. Yaani watu wa Homa Bay ndio wanakunia sana Kenya hii mpaka wanaweza pewa choo ya 500,000. Watu wa Siaya nao ndio wanakufa zaidi. Tumeona last month mochari imejengwa Siaya. Mimi nataka kuuliza viongozi wa Siaya, saa hii kuna county developed funds ambazo zimeongezwa. Hii pesa hamtafanyia watu kazi, itakuwa ni choo choo. Ama watu wa Siaya muko na mafi kiasi gani yenye mnataka choo ya 500,000?
Nyinyi watu wa Kakamega si mmetoroka mko kwa Jacaranda.
Mr. Speaker, watu wa Siaya nyinyi mnakufanga kiasi gani mnahitaji mochari?
Choo na moja
Wacha niende kwa kijana yetu Edwin Sifuna.
hapo, ongea mzuri.
Nataka niambie Sifuna hivi. Unajua tunakosoa Sifuna, watu wanasema tunapinga Sifuna.
Awalo mabure
Tunamuweka tu laini. Mimi nataka niambie Edwin Sifuna namna hii.
Kama mnampenda.
Safari ulioanza sio salama. Huko unakokwenda tena sio salama.
Salama, hiyo safari salama.
Wewe toka hapa, ni wewe kwanza nasikia umetukana hapa.
Bwana Spika bwana. Sasa huyo jamaa si alishaongea.
Mr. Speaker,
Usiku hapa.
Si alishaongea Spika. Si mtu akishaongea anatoka.
Sergeant, toleeni huyu.
Huyu jamaa si alishaongea.
Unajua hiki mtu kinasumbua tunakutoa hapa Mungu hata hii.
Nakujua. Wewe usiku.
Ah, usiku bwana toka bwana.
Ulikula pesa yangu ya Rose Muhando. Usiku. Wewe usiku. Baba, leo kule ni misango. Nyinyi bana anakudisrupt na kuna point.
Bwana, haya, utanyamaza, usimame hapa ama utoke hapa. Haya, Mr. Speaker, nataka kuongea na Edwin Sifuna. Ninaambia Sifuna, nimeanza kusema ya kwamba ile safari uliyoanza si salama. Kule unakokwenda si salama. Wewe mwenyewe tukikuongelesha unafikiria kwamba tunakuchukia. Tunakuambia tu Sifuna ujipange. Kwa sababu Sifuna umeleta confusion Western Kenya. Umeleta kutoeleweka. Kwa sababu gani? Kuna ile safari ambayo George Natembeya alikuwa ameanzishia watu wa Western. He was discussing about Western issues. He was discussing about Western economy. He was discussing about Western leadership. Wewe, wewe toka
Walisingana baba.
Ah, bwana we toka hapa.
wewe.
Baba imwambia.
Nitoleni hapa hii mtu.
Spika bwana, tutafanya kazi aje hapa?
Wewe tunashinda mtu kikatakata ili kichwa tuongee. Pitisha hii mtu hapa ingine. Mpitisha aende. Ataenda. Wacha aende tu. Wewe mtakanyaga hivi.
Amekuja kwa kanisa.
Mr. Speaker, unajua wananidisrupt mpaka hata mtu anaweza kosa kujua hata kusema nini.
Uko mrengo baya.
Lakini Mr. Speaker, sasa wacha nimalizane na Sifuna kwanza. Edwin Sifuna, sisi kama walio tunakupenda, lakini tunaona mahali unaelekea si salama. Angalia ukienda Luo Nyanza, Ukiuliza Wajaluo mko nyuma ya nani, wanakuambia tuko nyuma ya Oburu Odinga.
Hakuna.
Mr. Speaker,
Nani oya?
ukienda Ukambani, ukiuliza Wakamba mko nyuma ya nani, watakwambia tuko nyuma ya Kalonzo Musyoka.
Nani?
Ukienda Kisii, ukiuliza mko nyuma ya nani, watakwambia tuko nyuma ya Matiang'i. Lakini ukienda Western,
Wapi Kisii?
Tuko nyuma ya Sifuna.
ukiuliza Waluya wako nyuma ya nani, watakwambia tuko nyuma ya Sifuna na Natembeya.
Nyuma ya Sifuna. Sifuna. Hakuna Sifuna, Sifuna.
So mimi nataka niambie watu wangu wa jamii yangu ya Mulembe, tuko confused. Number one, Edwin Sifuna hakuna ticket ya presidential candidate anaenda kupewa.
Tuko na sitampea bwana.
Ya pili, hamuna tiketi nyinyi.
Wewe uko
Ya pili, hakuna ticket ya deputy president Sifuna anaenda kupewa. Mimi nataka niambie Edwin Sifuna namna hii. Hapa mahali ambapo umeketi, ndio wewe unasikizwa, unafikiria ya kwamba uko safi. But the enemies are within. Not out, they are within. Go back to Western Kenya. Mutupangie chama kwanza. Hakuna mahali utaenda kunegotiatia Waluya kama huna chama.
Bana,
Tupange chama, tukishapanga chama yetu ambaye sisi tuko ndani,
chama sisi ni Sifuna.
Oya nani bwana? Si wache huyu jamaa aongee haki.
hapo ndio tunaenda kabla tunasema ya kwamba tumeanza safari ya Mluya, lakini bila chama Sifuna we are heading to nowhere.
Si muache huyu jamaa aongee haki. Spika,
Thank you, Mr. Speaker. Wewe mbona?
Chama sisi ni
umebaiwa chai.